Asante sana. Sasa Mheshimiwa mbunge, ulipokee, maana mkuu wa wilaya amekukabidhi. Mpigieni sana makofi Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mbunge, sasa ulipokee kwa ufupi tu, ulipokee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilipokea gari hili kwa ajili ya wagonjwa na sasa hivi nitamkabidhi daktari wa kituo cha afya cha Mwandoya ili sasa hivi likifika pale kituoni lianze kazi ya hapa huku kwetu waga hamna lele mama huku. Ni sasa hivi linaanza kazi na nasikia kuna mgonjwa tayari kufuata sasa hivi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa kazi moja kubwa ya kukabidhi gari hili kwa Mheshimiwa mbunge ambalo limetokana na uhitaji aliyousema yeye mbunge kama mwakilishi wenu. Niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge kazi yake ni kupeleka matatizo, changamoto na kuomba mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wananchi wa jimbo lake. Alitimiza wajibu wake, lakini niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama tawala cha Mapinduzi ni msikivu sana. Kila anapopewa swala lolote kuhusiana na wananchi wa Tanzania amekuwa akiitikia na kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Rais kupitia serikali aliyoiunda ya Chama cha Mapinduzi amefanya manunuzi ya gari hili la wagonjwa ambalo mimi nitamkabidhi Mheshimiwa mbunge kuthamini mchango wake na kelele zake katika kuwahudumia wananchi wa jimbo la Kisesa. Baada ya kusema maneno hayo, basi Mheshimiwa mbunge, hongera sana.
Iko hivi, kuna keki maalum imeandaliwa kwa ajili ya siku ya wanawake, siku yao.
Kwa hiyo akina mama tunawathamini, tunawapenda, na ndio maana nasema hata hii siku ya leo na hivi mazungumzo yote mnayosema kwa kweli ni haki yenu. Akina mama mlipewa thamani kubwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sherekeeni, jipongezeni kwa siku hii nzuri kwenu. Tumesikia hapa vizuri sana, na bahati nzuri akina mama leo, ambako leo siku hii ya wanawake, ambayo haya ni maandalizi ya kwenda kwenye kilele cha siku ya wanawake ambayo ni tarehe 8 Machi mwaka huu, ambako ndio kilele. Lakini leo sisi hapa tarehe 6 tunafanya maandalizi, tunasherekea na tunaendelea kusherekea hii wiki ya wanawake ambayo itahitimishwa tarehe 8 Machi, nadhani huko makao makuu ya mkoa Simiyu. Sasa katika namna hiyo, na tumeelezwa hapa theme ni nini ya leo. Tumeambiwa wekeza kwa mwanamke ili kufanya nini? Kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa nini? Wa jamii. Sasa wanawake wa Tanzania, nyinyi mna bahati kubwa. Bahati kubwa ni nini? Dhamana ya nchi hii imekabidhiwa kwenu. Kwa maana ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake, kwa maana ya taifa hili, mmepewa heshima kubwa, mmepewa heshima ya kuongoza nchi. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anaendelea kufanya kazi vizuri katika taifa lake, ambaye anaendelea kulipigania taifa lake vizuri sana katika nyanja mbalimbali na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi. Mambo yanakuwa safi kwa taifa, mambo yanakuwa safi kwa wanawake wa taifa hili. Sasa niliposoma ile theme ya mwaka huu ya wekeza kwa mwanamke, mambo gani ambayo niliyatafakari? Moja, nikasema tumefanya nini sisi katika kuhakikisha kwamba hii thimu ya mwaka huu tumeitekeleza. Nakumbuka mwaka 2005 wakati nagombea ubunge kwa mara ya kwanza, nilikuwa naomba kula nikiwa machozi yanabubujika kwa sababu ya jimbo hili kuwa kabisa kabisa hakuna maendeleo.
Barabara mnayoiona ni hii ya kutoka Mwanuzi mpaka Kisesa, na nyingine ilikuwa inatoka Maswa mpaka Sakasaka. Ndio barabara pekee zilizokuwepo. Na hapa kuwepo na madaraja na barabara zenyewe nazo hazikuwa nzuri. Wakati natunga ile kauli mbiu yangu ya kwamba sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa, nilifanikiwa kuipata hiyo kauli mbiu usiku wa manane katika kutafakari nawafanyia nini wana Kisesa katika maendeleo haya walio nayo. Sasa leo akina mama wanasema wekeza kwa akina mama, uharakishe maendeleo kwa taifa, lakini kwa ustawi wa jamii. Tunajikumbusha tulikotoka na kazi ambayo tuliendelea kuifanya toka pale mwaka 2005 mpaka leo. Naomba niseme moja, ilani ya uchaguzi mpaka sasa hivi ilituagiza kujenga sekondari kila kata, lakini mpaka sasa hivi tumejenga sekondari 17. Maanake tuna ziada ya sekondari 4 katika kata 13. Haya mambo si mchezo katika kuhakikisha kama kwamba watoto wa kike wanapata elimu vizuri. Wengi walikuwa wanatembea kilomita nyingi sana kufikia shule, wengine wakapigwa mimba kabla ya kufika masomoni, wengine wakachoka sana wakaamua kusitisha masomo. Lakini tumefanya kazi kubwa mpaka leo hii. Mpaka leo hii ninapozungumza leo tumejenga sekondari 17 katika kata 13. Kwa hiyo tuna ziada ya sekondari 4. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vijana wetu wa kike sasa wanaweza kuzifikia shule kiurahisi, wanaweza kuyafikia masomo kiurahisi. Na sasa hivi tutaanza mkakati sasa wa kuhakikisha kwamba hizo shule zetu zote zinakuwa na mabweni, ili kuhakikisha pia tena hawatembei umbali mrefu wa kwenda nyumbani na kurudi shuleni, waishi hapo hapo, ili katika kuhakikisha kwamba wanawake wamewezeshwa kikamilifu kama ilivyotarajiwa. Kisesa oye! Shule za msingi hivyo hivyo tumejenga sasa hivi shule za msingi zipo kila kijiji, lakini tunajenga shule zingine shikizi za kuhakikisha kwamba watoto wa shule za msingi hawatembei umbali mrefu kufika masomoni. Mpaka sasa tunajenga nadhani zaidi ya shule shikizi 7 zinaendelea kujengwa kule, kuhakikisha tu hiyo kwamba watoto wa kike wanapata elimu inayotarajiwa, wasikwame njiani kukwama kuko kwenye masomo yao, waweze kusoma vizuri. Sasa ukija kwenye afya, ambako ndio hasa wadau wakubwa ni mama na mtoto, tumekuta hali mbaya sana. Leo hii tunavyozungumza tunaenda kuzindua zahanati 17 na kituo cha afya kimoja. 17 na kituo cha afya kimoja. Lakini katika kufanya hivyo maana yake ni nini? Maana yake kwamba hatutarajii mtoto apate changamoto yoyote. Mtoto ameishiwa damu, mtoto amepata changamoto yote, mama anataka kujifungua apate changamoto za uzazi. Maana yake zahanati zitakuwepo kila kijiji. Kwa hiyo hakuna kuchelewa. Mama anataka kujifungua anajifungua mara moja. Mama anataka kwenda mtoto ameishiwa damu anaongezwa damu mara moja. Haya yote ni kuhakikisha kwamba changamoto wanazozipata mama zetu katika kazi kubwa waliopewa na Mwenyezi Mungu ya kutuleta duniani wanaifanya kwa ufanisi. Na sasa hivi tunavyoongea hapa, nitakabidhiwa hilo gari ambulance mpya nyingine. Tuwe na ambulance mbili. Tuna kata 13. Tuna kata 13. Tunataka kila kata 6 ziwe na ambulance yake, yani gari la wagonjwa. Kwa hiyo ukanda huu utakuwa na gari lake na ukanda huu utakuwa na gari lake. Na hili gari litaenda kukaa pale kwenye magari yote mawili ya wagonjwa yatakaa kwenye kituo cha afya cha Mwandoya, ili kuhakikisha kwamba ikitokea tu kuna dharura yote kwenye zahanati zetu ikapigwa simu, mara moja mama anachukuliwa anaenda kutibiwa. Hiyo ndiyo zawadi ambayo tunaweza kuitoa kama vijana wetu, kama vijana wenu ambao tunathamini sana kazi kubwa mnayoifanya. Kwa hiyo mnaweza kuona kazi nzuri inayoendelea kufanywa katika kituo cha afya cha Mwandoya na zahanati zingine zote na wilaya kwa ujumla, hospitali yetu ya wilaya kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kuhakikisha tu yote hayo ni kuhakikisha kwamba tumewekeza kikamilifu kwa wanawake ili maendeleo haya yaweze kupatikana. Na kwa mantiki hiyo sasa, akina mama waliokuwa wana sita sita hata kuzaa, zaeni tu, kwa sababu huduma zote ziko sawasawa na vijana wenu tuko sawasawa. Zaeni tu, hamna changamoto yoyote ile.
Ambulance tumeongeza, matibabu yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo hakuna changamoto, endeleeni kuzaa, tutaendelea kuhakikisha kwamba huduma za afya zimeboreshwa vizuri. Akina mama oye! Akina mama oye! Lakini nimezungumza huduma za mabarabara. Akina mama walikuwa wanajifungulia mbugani, zile mbuga za Baruli zile, akina mama wanajifungua. Wakina mama wanafia kwenye mto akisubiri maji yapungue ili avuka aende kujifungua. Na ndio maana nikasema kwamba nilikuwa naomba kura mwaka 2005, machozi yananibubujika nikisema kwamba nikipewa fursa hii lazima nihakikishe kwamba hawa baba zangu, hawa mama zangu, hawa wadogo zangu, matatizo haya tunayakomesha. Leo hii kutoka kwenye barabara mbili tulizokuwa nazo ambazo akina mama ndio walikuwa waathirika wakubwa. Mtoto ameishiwa damu, hawezi kuongeza damu kwa sababu hakuna barabara, kwa sababu hakuna njia. Tukasema tutajenga mabarabara. Leo mabarabara yamejengwa kila kijiji, madaraja yamejengwa kila kijiji. Leo hii hakuna kijiji ambacho hakina barabara. Leo hii hakuna kijiji ambacho kinaweza kukwama kusafiri kwenda mahali popote eti kwa sababu hakuna daraja. Tumejenga madaraja kila kona na tunapongezwa, tumefanya vizuri kitaifa katika kujenga barabara nzuri, na hata mvua ziliponyesha barabara zetu zimeendelea kuwa imara kutokana na usimamizi makini tunaoufanya. Kwa kifupi pia swala la maji, mnaona tunavyopambana kulaza maji ya bomba na ya visima vifupi kila sehemu. Yote haya ni kumwangalia mwanamama asiteseke. Sasa hivi tuna miradi ya bomba kila sehemu na nyinyi mnaiona. Kila mahala wanachimba mtaro wa kulaza mabomba. Kila mahala wanachimba mtaro wa kulaza mabomba. Yote haya ni kuhakikisha kwamba mwanamama huyu tunamwezesha ili aweze kutekeleza majukumu yake sawa sawa. Na tutaendelea kufanya hivyo ili kufikia mwaka wa 2025 tuhakikishe kwamba matatizo ya maji yamepungua kwa kiwango kikubwa. Akina mama oye! Sherehe oye! Niseme tu katika hatua za kumaliza hotuba yangu, ni lazima tuvitafute vyanzo vya umasikini, chanzo kinachosababisha umasikini, na kuviangamiza na kuvitokomeza, ili sasa bendera ya utajiri tuweze kuisimamisha kikamilifu.